Tumbo
Saa imetimia mama, saa imetimia baba, saa imetimia dada, saa imetimia kaka.
licheke. Ndio staili zenu hizo siku hizi. Basi
Acha sheria zetu.
anaacha sheria zenu zipi? Sheria gani? Kiapo. Aliapa nini? Sema aliapa nini?
Alikubali tukamchukua, tukachukua upande mmoja.
Akwa mlikubaliana upande mmoja awe mfalme, upande mmoja muwe nyinyi. Ili awe nani?
Kwa sisi tunaangalia nyota, tunaangalia
Mkiwa humu ndo mnakuwa mnaweza kuangalia nyota za watu na kuangalia nini? Mnaangalia
kuna vitu ambavyo
kuna
amezaliwa akiwa navyo ambavyo vinatufaa.
ambavyo vinawafaa. Vitu gani hivyo?
Akitamka neno linakuwa
Akitamka neno linakuwa, anawafaa sana.
sana.
Na kingine nyota. Na kingine ana nyota ya nini?
Tunaangalia nyota ya uongozi.
Nyota ya uongozi. Sasa mimi ndo ninakuongelesha unamkasirikia wewe huko. Si uniguse mimi. Niguse mimi. Na kingine nini? Kwa nini haitakiwa awe nani? Haitakiwa awe nani?
Na hawezi kuwa.
Alitakiwa awe nani?
Hawezi kuwa.
Sema alitakiwa awe nani? Alitakiwa awe nani? Basi inove. Nataka aenee mwili mzima awe yeye. Hadi huo upande uliokaa nyie. Ajae yeye. Ajae yeye. Ajae yeye. Leo anajaa. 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 Ajae kote.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba.
Wewe ambaye ni mgeni mara ya kwanza kuabudu nasi Jumapili hii, ni Jumapili yako ya kwanza, hebu nikuone, nyosha mkono pale ulipo. Kama ni Jumapili yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, amen. Basi nikuombe aliye jirani hapo akusaidie kukupa mkono, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Nikuombe uliye jirani, mpe mkono huyo, mwambie kwa niaba ya Baba nakukaribisha. Somo langu leo linaitwa tapika vyote. Somo langu lina kichwa cha somo linasema tapika vyote. Kama neno lenyewe lilivyo tapika vyote, na itakuwa vile vile kutapika vyote.
Ulijidaidai asubuhi ukamwambia mwenzio umekunywa chai na baga, umekunywa chai na pizza. Tukishatapikana pale, ukitapika ndio tutachambua pale baga iko wapi, pizza ipo wapi, sausage ipo wapi, chapati kipo wapi, madulo yapo wapi, kipolo kipo wapi na ntalali zipo wapi. Zitajulikana pale. Kama umekula ndalali ukameza nzima nzima, kwenye kutapika ndio tunaona vimbegu vya ntalali vinadunda dunda. Tunajiuliza, jamani, kumbe ulisema umekula asubuhi matunda, chai ya matunda, kumbe matunda yenyewe ni ntalali. Kwa hiyo somo langu linaitwa tapika vyote. Haleluya. Na kesho, kuanzia kesho tutakuwa na maombi maalum. Tunataka tuwe na maombi ya siku 12. Sema siku 12. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Aha. Aha, aha. Tutakuwa na maombi kuanzia kesho Jumatatu ya kufunga na kuomba kwa siku 6 mpaka Jumamosi, na siku zote tunakutana hapa. Alafu Jumapili ya Pasaka tutakutana hapa kuanzia asubuhi, lakini tutakuwa na ibada fupi, lakini ibada ile ile ya mchaka mchaka. Sio fupi kwamba tutagalagazana, sikuahidi hilo neno. Sikuahidi ili usije ukaniapisha na kuniongoza sala ya toba. Kwa hiyo Jumapili nitakuacha utakula pilau lako. Kama ukipenda kunialika sawa, hata usiponialika sawa, kwa sababu Pasaka imeshafika. Kuto kunialika kwako hakutozuia kwamba mimi sitosherehekea Pasaka, bado nitasherehekea. Na hata mimi kuto kukualika pia Pasaka utasherehekea. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na hiyo Pasaka, na Jumatatu tutaendelea na Pasaka, tutakuwa na ibada ya jioni Jumatatu. Lakini Jumanne tunaendelea tena na mfungo. Nimekuacha Jumatatu ule ili useme baba kilibakia kipolo kingi, kwa hiyo najua mimi ni mtu wa vipolo, nitavipeleka wapi hivi vipolo? Kwa hiyo Jumatatu utakula, afu Jumanne tutaendelea tena. Tutaendelea hiyo Jumanne mpaka tarehe 28. Tarehe 28 ambayo itakuwa Jumapili, tutamaliza mfungo wetu. Huu mfungo utakuwa unahusu nini? Kwa habari ya Pasaka, neno Pasaka watu wengi tunaliona tu kama kufufuka kwa Yesu. Pasaka ina maana kubwa sana. Pasaka haijaanza kwenye Agano Jipya, kwa sababu hata Yesu akiwa kabla hajaenda msalabani aliwahi kusherehekea Pasaka. Siku moja Yesu alikuwa kwenye huduma yake. Unajua huduma ya kipindi kile ina changamoto mbalimbali. Akiwa kwenye huduma, akiangalia kwenye mfuko wake hana hela, na mitume wote wanamtegemea yeye, wanamtarajia yeye kwenye mambo ya pilau, kama unavyopenda pilau. Unajua ikifika Pasaka watu wanamwangalia baba yao. Baba, unazungumza nini kuhusu Pasaka? Mbona hata usemi tumchinje yule jogoo? Mbona baba unadai kama umuoni majogoo yako matatu nyumbani, kwa nini tusimpunguze mmoja? Apunguzwi. Tuwasaidie kuwajibu, apunguzwi. Sasa wanafunzi wakiwa wanamwangalia baba yao wakiwaza kwamba baba atasema jogoo achinjwe. Yesu naye amekausha kama haoni kama kuna majogoo matatu manne. Amenyamaza tu kimya, jogoo asichinjwe, jogoo hapa. Kwamba kama kutokuwa na kingine chumeni kisamvu tule. Na yenyewe ni mboga. Sasa Yesu akawa hana hela, akamwambia, akawatuma. Akamwambia mmoja wa wanafunzi wake, nenda mpaka mjini, utamkuta mfanyabiashara mmoja, akamtaja jina. Akasema, mwambie Bwana anataka kula Pasaka hii nyumbani kwako, yeye na wanafunzi wake. Kabla hajaenda msalabani. Anaambia Pasaka hii sio nyingine, ni Pasaka hii, nile, ni Pasaka yangu, nile. Kweli yule jamaa akaandaa chakula, akachinja vya kuchinja pale, wakaenda wakasherehekea, wakala na kunywa, ikawa vile Pasaka ikaenda. Sasa wengi tumefundishwa kwenye dini zetu na kwenye dhehebu zetu, nitafundisha sana siku ya Jumapili maana ya Pasaka, lakini leo nikugusia hapo kidogo. Tumefundishwa Pasaka ni kufufuka kwa Yesu Kristo, wala sio mbaya sana kwa sababu neno lenyewe ni zuri. Lakini lengo la Pasaka iliyokuwa Agano la Kale, Pasaka ilianza siku ambayo wana wa Israeli wanatoka kwenye mikono ya Farao katika nchi inaitwa Misri, katika kamji kenye jangwa kanaitwa Goshen. Kwa hiyo Goshen ni kamji ambapo akalimiki, jangwa. Walitengwa kule wana wa Israeli waishi maisha magumu, Wanatoka Goshen wanakuja mjini kuwatumikia Wamisri. Muda wa kulala wanaenda kulala Goshen. Ni jangwa, haliwezi kufanya shughuli yoyote. Kwa sasa siku ambayo Mungu alimtuma Musa awatoe wana wa Israeli, katika yale mapigo 10, pigo moja la mwisho, Bwana akamwambia hii ndio itakuwa Pasaka kwenu. Neno Pasaka limetokana na neno Passover, Passover ambalo wazungu leo hii wakaita Easter. Wewe ukaita kwa Kinyamwezi ukaita Pasaka. Lakini Pasaka ilikuwa inazungumzia kutoka utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana Pasaka imeongelewa kwenye kitabu kinaitwa Kutoka. Jina la kitabu linabeba maudhui ya kila kilichoandikwa katika kitabu. Waliosoma Kiswahili nikisema neno maudhui wananielewa. Wale wa form 3 na wa form 4, wachambuzi wa riwaya na tamthilia na vitabu wanaelewa. Kwa wanaambiwa sema maudhui ya jina la kitabu limebeba nini? Kila kitabu unachokiona kimebeba maudhui. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, neno mwanzo, utaona mwanzo wa mambo yote mazuri yaliandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo, na mwanzo wa mambo yote mabaya yaliandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Utaona Mungu uumbaji wake ulianzia kitabu cha Mwanzo. Utaona wanadamu kumwasi Mungu ilianzia kitabu cha Mwanzo. Utaona ndugu kuuana ilianzia kitabu cha Mwanzo. Utaona kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ilianzia kitabu cha Mwanzo. Utaona kutembea na house girl, baba mwenye nyumba, ilianzia kitabu cha Mwanzo. Utaona kuzaa na ndugu ilianzia kitabu cha Mwanzo, kuzaa na dada na dada mwingine, kitabu cha Mwanzo. Kwa mambo ya mwanzo unayoyaona yameandikwa, ukitaka kujua mwanzo wa tatizo fulani ama historia ya jambo fulani, nenda kasome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo wa yote ilianzia kule. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaona kinazungumzia habari ya kutoka kutoka tu. Walikuwa wanatoka utumwani sehemu fulani, walikuwa wanatoka kwenye magereza, wanatoka kwenye magonjwa, wanatoka kwenye hichi, wanatoka kwenye hichi. Kwa kutoka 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 ilibeba vile. Ukisoma kitabu cha Hesabu utaona walikuwa wanahesabiwa hesabiwa. Ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi, wanazungumziwa Walawi na shughuli za Kilawi na mambo ya Kilawi na sadaka za Kilawi na mambo ya namna ile ya Kilawi. Ukisoma kitabu cha Torati utaona kimejaa sheria za Torati, mambo ya Torati, Torati tupu mule. Ukisoma kitabu cha Joshua kinaelezea mambo aliyoyafanya Joshua. Ukisoma kitabu cha Waamuzi kinaelezea Waamuzi walifanyaje fanyaje. Ukisoma kitabu cha Samueli kinazungumzia kina Samueli, Samueli ilikuweje na kupatikana kwa Samueli alikwendaje. Ukisoma kitabu cha Wafalme kinazungumzia ufalme, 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 ufalme. Kwa kila kitabu utakachokisoma kina vitu kimebeba mule sawa sawa na jina la kitabu. Amen, amen. Kwa hiyo Pasaka ikaanza pale kwamba wakaambiwa mtamchinja mwanakondoo ambaye huyo mwanakondoo mtamla mkiwa na mizigo yenu. Kwenye pigo la mwisho waliambiwa bebeni. Waza wanakula nyama choma na nyama ya kukaanga, umebeba begi lako. Kama una mabegi 10 una nguo nyingi, sijui hilo begi lilikuwaje, uliambiwa usiweke kitu chini. Mizigo yote wamebeba, unawakuta wanakula huko wamesimama. Wazungu wana sherehe ya namna hiyo. Nishai kuhudhuria sherehe fulani za wazungu fulani Dar es Salaam, kwamba kuna muda ukifika wa sherehe, tukio linaanza, sherehe zao nyingi zinafanyika kwenye bustani, garden. Vikatolewa viti vyote. Unaona kwenye sherehe za kizungu nyingi, unakuta amesimama tu kwenye ukumbi. Yaani anaongea wahudumu wanapita na vinywaji kwenye glass. Naagiza glass hapo yeye. Unakula ni bite bite tu. Sherehe zetu za Kiswahili unataka ukae kwa sababu kuna kitu kinakusababisha ukae. Ile sahani unayoenda kuchukua kule haiwezi kukuruhusu uwe umesimama. Unajua wewe ilivyo. Sahani umebeba, he. Ukishika mkononi mpaka imalize ile sahani, mkono ushajaa ule, umekuwa bouncer. Bado vinywaji vyenyewe uagizaji kimoja kimoja kana kwamba vitaisha. Akipita mhudumu tabia lete nyingine, una tabia ya kuficha chini ya meza. Naendelea na nyingine. Juu ya meza inakaa moja au mbili, chini ya meza hapo usawa miguu yako zimekaa chupa nyingine tatu kadhaa. Sasa ukiwa umesimama uwezi mambo yale. Kwa hiyo shughuli za Kiswahili ndio zinakusababisha lazima uwe umekaa ili matukio yale yaendane vizuri. Amen, amen. Sherehe nyingi za kizungu ni kusimama. Mtu amesimama, ndio umeenda kwenye sherehe kusimama tu. Hamna viti. Hata huyo mgeni rasmi mwenyewe akija, mwenye shughuli, atasimama mbele tu pale kidogo, ataongeaongea na atasema nimeianza sherehe, sherehe itaendelea. Mnaanza kusalimiana tu pale, mnapiga picha huku mnatembea tembea na vinywaji vyenu.
Hamna kukaa. Sasa wana wa Israeli wakaambiwa na wenyewe mtamla mwana-kondoo mkiwa mmesimama, hali mmebeba mizigo yenu. Kwa hiyo mwenye mizigo ya kichwani kabeba pale kichwani, mwenye ya mgongoni kabeba pale, mtoto aliyemfungia mbele kamfungia mbele, anakula. Na anaambiwa utamla huyo kondoo atoshe nyumba nzima. Kondoo alichinjwa nyumba nzima walimla, asibaki hata kidogo. Wakaambiwa watasherehekea kwa siku 7. Kwa Pasaka ilikuwa inasherekewa kwa siku 7. Ilikuwa ni siku ya kwanza, ya pili, siku ya 7 ndio ilikuwa siku kuu yenyewe. Watu wengi wakisema siku kuu wanaelewa kama ndio sherehe. Yaani siku kuu maana yake ni main day. Ni kama ndio siku yenyewe husika. Kama tumesema birthday yangu tarehe 11. Naanza kuisherehekea kuanzia tarehe 3. Kwa hiyo naisherehekea kuanzia tarehe 3, tunakula, tunakunywa, tunakula, tunakunywa. Ikifika tarehe 11 ndio inaitwa siku kuu. Kwa hiyo Pasaka na yenyewe ilikuwa na tarehe husika. Mara Pasaka wanaisherehekea mwezi wa 3, mara mwezi wa 4, inaenda vile vululu vululu. Lakini ukisoma Biblia nitakuonyesha maandiko siku ya Jumapili yanayotaja Pasaka ilianza tarehe ngapi na siku husika ya Pasaka ilikuwa tarehe ngapi. Alafu utaona kwa nini wanasherehekea kinyume na hizo tarehe. Amen, amen. Kwa hiyo Pasaka lengo lake ilikuwa ni kutoka utumwani. Tangu Agano la Kale au muasisi wa Pasaka Musa, ilikuwa ni kutoka kwenye utumwa fulani. Na ndio maana kaburi la Musa Mungu hakuruhusu liwepo, kwa sababu yeye ndio muasisi wa Pasaka. Leo hii na sisi wa Kristo tungekuwa tunaenda kuhiji kule alipozikwa Musa, tunaenda kwenye kaburi la Musa, tunasema tunaikumbuka Pasaka. Ingelikuwa kila Pasaka tunaenda kwa sababu ndio muasisi wa Pasaka. Lakini Mungu alikuwa analenga Pasaka ni kutoka utumwani. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo mama la Pasaka. Kwa hiyo hata maombi yetu ambayo tunaanza kesho, maombi yetu tunalenga kutoka. Nitafundisha habari ya vifungo mbalimbali, habari ya magereza mbalimbali, vifungo vya roho, vifungo vya nafsi, vifungo vya mwili, vifungo vya akili, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mauti, vifungo vya umaskini. Tutakuwa tunachambua vifungo mbalimbali, alafu tunavitangazia, natoka kwenye hili gereza, natoka kwenye hichi kifungo, natoka kwenye huu utumwa. Kwa hiyo ni siku 6 za maombi ya namna hiyo ambayo ni vema kila mmoja unayejua uko kwenye kifungo fulani uje. Amen, amen. Itakusaidia kutoka kwenye hiyo shida. Mwamini Mungu kwamba baada ya Pasaka hutobaki tena vile ulivyo. Hautobaki pale walipokuweka. Na baada ya Pasaka itakuwa ni kusherekea kwamba ushindi, nimetoka kwenye hili gereza, sitarudi tena kwenye hili gereza. Nimetoka kwenye utumwa, sitarudi tena kwenye utumwa. Nimetoka kwenye umaskini, tutapiga pale maombi ya siku 6 na yenyewe nitakufundisha masomo mbalimbali yafananayo na hivyo. Amen, amen. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la maombi na lengo la mfungo ambao tutauingia mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo itakuwa ni kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kwenye magereza mbalimbali. Kama umenielewa sema amen. Na kama utafunga sema amen. Kwa hiyo kila mmoja kwa namna yake atajua afunge, aombeje, na Mungu akupe neema na kibali kwa ajili ya hiyo siku ya mfungo. Amen, amen. Kwa hiyo tutafunga hivyo na utaelewa nini maana ya Pasaka na tutamtukuza Mungu. Kwa hiyo Agano Jipya Yesu alisherehekea Pasaka, lakini pia Yesu naye akafa, akazikwa. Siku ya tatu alipofufuka, na yenyewe ikaitwa ni Passover, na yenyewe ikaitwa Pasaka kwa sababu Yesu naye anaitwa mwana-kondoo wa Mungu asiye na hila. Unajua Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Unavyoona kule kuna Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio ile ile Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ibrahimu alisimama kama Mungu Baba, Isaka alisimama kama Mungu Mwana, ndio maana baba yake alimtoa awe sadaka ya kuteketezwa. Yesu naye katolewa na baba yake awe sadaka ya kuteketezwa. Isaka ndio baada ya Isaka ndio akaja Yakobo. Unamwona Yakobo yuko bize, leo anakimbia huku, leo anakimbia huku. Ndivyo Roho Mtakatifu yuko bize, leo anaponya huku, leo anaganga huku, leo anauisha huku, leo anafufua huku. Mambo yote yanayotendeka kwenye kanisa na kwenye shughuli mbalimbali ni Yesu, ni Roho Mtakatifu ndiye anayetenda. Kwa hiyo inaonekana vile kila kitabu cha Agano la Kale kimemtaja Yesu kwa namna yake. Ndio maana pale alipokuwa anamtoa mwana-kondoo alikuwa anamaanisha Yesu.
Kwenye Kutoka pia Yesu alionekana ndio Pasaka. Ndio maana alipofufuka wakaona ni mwanakondoo amechinjwa, amefufuka. Ndio maana kwenye Ufunuo pia anaitwa mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Maana sehemu nyingine anasema ili apate kuzivunja zile muhuri saba. Maana kwa hiyo Yesu anaonekana kama mwanakondoo, ndio maana alipofufuka na ile siku ya kufufuka kwake ikaitwa Pasaka. Kwa hiyo ikaanza kusherekewa pale. Kwa hiyo kuna Pasaka ya Agano la Kale na Pasaka ya Agano Jipya. Lakini yote inalenga kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye uharibifu, kutoka kwenye ziki, kutoka kwenye mauti. Amen, amen. Kwa hiyo hata alipofufuka kwa Agano Jipya tunasherehekea Pasaka, tulikuwa tunamaanisha hilo. Kwa hiyo ukae uelewe Pasaka ilianzia wapi. Usikalilishwe tu kuambiwa kwamba Pasaka, Pasaka, Pasaka. Hiyo ndio historia ya Pasaka, lakini nitakufundisha kwa undani siku ya Jumapili ijayo ambayo ndio siku ya Pasaka yenyewe. Sasa nimekwambia somo langu linaitwa tapika vyote. Rudia nyuma yangu, sema tapika vyote. Napozungumzia neno tapika vyote ina maana mbili. Ina maana shetani atapike alivyovimeza, lakini pia ina maana ya wewe vile ulivyokula uvitapike. Katika kifungo ambacho kinamfanya shetani amng'ang'anie mwanadamu, kifungo kinachomfanya shetani amng'ang'anie mwanadamu ni viwili. Kifungo cha kwanza ni kuota unakula. Wengi wanaoota wanakula, kufunguliwa sio rahisi. Kingine ni kuota kushiriki tendo la ndoa, kufunguliwa si rahisi. Kwa nini unashiriki tendo la ndoa? Biblia inasema kila dhambi aifanyayo mwanadamu anaifanya nje ya mwili wake, bali yeye azimie anaifanya ndani ya mwili wake. Kwa kuzini unafanya ndani. Kumbuka huo mwili unaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbuka huo mwili unaitwa viungo vya Kristo. Kwa hiyo anapokuja manake anakuja kuliharibu hekalu, anakuja kulibomoa. Anapokuja manake anavichukua viungo vya Kristo. Biblia inasema yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Maana bali aliyeungwa na Kristo ni roho. Kwa Kristo tuko kwenye roho, kwa kahaba tupo kwenye mwili. Amen, amen. Kwa hiyo unakuta mtu akiomba sana linakuja lile limjamaa. Niliite limjamaa, sababu sina jina lingine ningemuita. Wewe utamuita unaolijua, lakini linakuja lile limjamaa. Iwe ni la kike, iwe la kiume, sababu kwa vijana linaenda la kike. Ingawa wengi wanapenda kuzungumzia tu jini mke, lakini lipo la kike, vijana wanajua. Na nisikie vijana wakisema amen. Na nisikie sauti za vijana tena amen. Ehe. Hata ukitoa besi lakini linakujaga. Besi lako halitishi kutokuja kwake. Amen, amen. Kwa kwao linakuja lile. Lakini pia kwa mabinti anakuja yule mbaba. Anakuja kwa ajili ya kuimarisha kifungo katika mwili wake. Ni kama mtu alikuwa anaombewa afunguliwe. Anaombewa afunguliwe labda apate mtaji. Anaombewa afunguliwe apate kazi. Mtafute mtu ambaye leo hii hana kazi na ana elimu nzuri. Amesoma, ana vyeti lakini hana kazi. Ndoto atakayokuambia anaota ni hilo mjamaa linakuja usiku, lina nani hii, alafu ana nani hii. Sasa yule mjamaa akija analeta mikosi, analeta nuksi, analeta kukataliwa. Maana yake akija, kama ulikuwa unaombewa upate mchumba, upate mume, hauwezi tena kupata kwa sababu lile limjamaa limeacha kukataliwa. Kama akija huwezi kupata kufanya biashara au kufanya kazi vizuri kwa sababu lile jamaa limekuletea mikosi, limekuletea nuksi. Ndio maana ukimuota yule mjamaa, ni vema hiyo asubuhi usiende kazini bila kumpata mtu wa Mungu. Tafuta mtumishi wa Mungu akuombee. Kama hiyo kazi ina ulazima. Kama ina ulazima usiende. Ukienda kwenye kazi yako siku hiyo itakuwa na balaa sana. Itakuwa na mikosi sana. Tafuta watu ambao walifukuzwa kazi. Anakuambia niliota sana huyu mjamaa. Yule mjamaa akija anakuletea mikosi, siku hiyo ukienda ofisini unagombana na bosi. Unashangaa kila mtu utagombana naye, kila utakachokishika kitaenda. Huyo mjamaa, tafuta yule ambaye kama kuna mtu hapa una mtu unamdai. Tafuta siku ambayo ulimkopesha. Alafu ikumbuke huo usiku uliota nini. Kama asubuhi umemkopesha mtu ama wewe ulienda kukopa mahali, lakini usiku wake yule mjamaa alikuja, hiyo hela huwezi kulipa.
Utapambana sana, utashindana sana, kwa sababu huyo mjamaa analeta mikosi, huyo mjamaa analeta nuksi, huyo mjamaa analeta kuharibikiwa. Huwezi kulipa deni mpaka upambane na huyo mjamaa kweli kweli. Amen, amen. Kwa hiyo ndio kazi ya huyo mjamaa, ndio kifungo ambacho anaimarisha sana. Kwa hiyo kama uliombewa ama unaona mtu anaomba anafunga, kuna mtu mmoja akaniambia, baba, mimi nikifunga nikianza kubomoa ndio yule mjamaa anakuwa anakuja spidi kweli. Labda zamani alikuwa anakuja kwa wiki mara moja au mara mbili, lakini nikianza maombi ya kubomoa anakuja kila siku, anakuwa mwaminifu kweli. Anajiuliza kwa nini nikipiga sana ndo anakuja. Maana yake umebomoa, yeye anakuja kujenga. Ndio kazi ya yule mjamaa. Ukibomoa yeye anakuja kujenga. Ndoto mbili tu za kujenga kwa shetani. Ukiomba sana, ukifunga sana. Kama asipokuja huyo mjamaa, utaota unakula kweli kweli. Yaani unakula ukiamka unabeua tu, umeshiba vizuri. Ndio kuna mtu mwingine anakuambia yeye akifunga, akisema afunge tatu kavu, ndio anakula kuliko siku nyingine zote. Yaani usiku ndio atakula kweli kweli. Kwa nini anakula? Kwa sababu huyo mjamaa hataki huyu mtu afunge. Akifunga atatoka kwenye gereza. Sasa tumng'ang'anie. Sema tumng'ang'anie. Kwa hiyo akiwa anataka kung'ang'ania, ndio hiyo unaota unakula. Unaota umeenda kwenye sherehe, unasosola kweli kweli. Kuna watu wanajua kusosomola kwenye ndoto kuliko akiwa mezani kawaida, kwa sababu ya yule mjamaa. Ukiombewa leo, unaombewa unashangaa umefunguliwa kweli, aidha ni kwa kuanguka, umegalagala, umeruka sarakasi zote. Usiku wake ndio utakula kuliko siku zote. Kwa nini usiku wake unakula? Kwa sababu anaona tumempiga shetani. Kwa sababu kuna vitu viwili kwenye mwili wa mwanadamu. Unaweza ukapandikiziwa. Amen, amen. Ukiona mwenzio anasinzia, mwamshe. Hataruhusiwa kuyasikiliza haya. Na wanaosinzia mara nyingi ndio hao wenye ujamaa. Sasa huyo mjamaa ana mbinu nyingi. Anaona huyu akisikia atatoka, ngoja nimlaze. Aidha wakulaze, vitu viwili hapa vitatendeka au vitatu. Aidha wakulaze ama upo hapa unawaza kwingine. Unaweza ukamwona mtu yuko makini ananiangalia, lakini asikie anachosikia. Akili yake iko kwingine kabisa. Ujue ni yule mjamaa. Ama atakuwa anatoka toka hapo, utaona safari za kwenda washroom na safari za kwenda mahali mahali zinaongezeka. Ama atapigiwa simu ya dharura, naye atakuwa ni mtu wa dharura, ataenda. Najiuliza huyu anafanya kazi fire? Fire ndo anapigiwa simu za dharura kwamba kuna moto unaungua mahali, moto umewaka, ukazime nyumba ile. Kila mmoja azime simu yake ili simu ya dharura isiingie. Usiweke vibration wala usiweke silent, izime ili tuone watakutoa kwa dharura gani. Alafu kama unajihisi unasinzia, jipige makofi mawili kwanza. Kama unajihurumia niambie mimi nije nikusaidie. Jipige uchangamke kidogo. Ukijipiga makofi vizuri ukichangamka utaamka. Afikaa pozi la kutokulala. Mtu akilala akikaa hivi maana kajiachia hivi, kulala ni kugusa tu. Maana nikanuaga vitu visivyo na mikono ya kuegemea. Na mtu anajiachia ananyoka hivi anaweka mikono hivi. Kulala ni kugusa tu. Wala hapo usingizi hujakupitia, ila wewe ndio umeupitia. Unasingizia tu tulinipitia. Kati wewe ndio umeenda kwake. Wewe umeufuata, umeupitia ukaondoka nao. Ambaye hawezi kuupitia usingizi ni kama mimi nimekaa stable, nimesimama namna hii, au yule aliyekaa vizuri alikatulia yuko makini, huyo ndo hawezi kupitiwa. Lakini yule anaenda ni hivi, yeye ndo anaupitia, kuna singizia umempitia yeye. Amen, amen. Umekaa vizuri sasa eh? Umekaa vizuri sasa eh? Umejipiga makofi eh? Jipige pige makofi, jifinye kidogo uchangamke. Amen. Kwa hiyo ukiomba sana ama ukiombewa sana ndio unajikuta usiku huo utakula sana. Kula, nimekwambia kuna vitu kama viwili vitatu. Ndani ya mtu kuna roho ya mwanadamu. Yaani kwenye huu mwili kuna roho ya mwanadamu. Lakini roho ya mwanadamu ina nafsi. Ndio tunasema nafsi ya mwanadamu. Na kwenye nafsi ni roho na nafsi, lakini vina nyumba yake ambayo tunauita mwili, ambao ndio huu unaoonekana Ambao ndio huu unaotembea tembea unaenda huku na kule, unaitwa mwili wa mwanadamu. Lakini roho ya mwanadamu haina uwezo wa kutenda lolote pasipokuwa na roho nyingine. Maana yake ni hii: ukimwona mtu anatenda mema, anafanya vizuri, anafanya mambo ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu, maana yake ndani yake kuna roho wa Mungu. Yule roho wa Mungu ndiye anayemsababisha afanye mambo ya Mungu. Lakini ukimwona mtu mwovu, anafanya mambo maovu, anatenda matendo mabaya, anatukana, anafanya mabaya, maana yake ndani yake kuna roho itendayo dhambi. Paulo akasema, ikiwa mimi na siyatendi yaliyo mema, lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, bali lile nilipendalo silitendi. Basi mimi roho yangu, bali iko dhambi ikaayo ndani yangu. Paulo aliongea kwenye ile Warumi 7 kuanzia mstari wa 14 ukisoma kwa nafasi yako mpaka mstari wa 22. Paulo analalamika kwamba liko jema analolipenda alitendi, lile asilolipenda ndilo analitenda. Maana yake kuna nguvu nyingine ya roho nyingine inaishurutisha roho yake iyafanye yale asiyoyapenda. Ndio unaweza kumkuta mtu mvuta sigara anakoa, anakuambia hichi kifua kinatokana na sigara, sigara sio nzuri. Anailalamikia pale sigara, hapo anakuuliza una 200 hapo ya karibu ninunue sports moja hapo. Unajiuliza huyu yumo kweli? Analalamika sigara mbaya imeathiri kifua, alafu hapo hapo anakuuliza una 200 hapo nichukue sigara. Unajiuliza sigara ni maji achukue ama sigara ile hapo anasema mbaya? Amen, amen. Utagundua sio yeye. Kuna mwingine ananunua pale pipi kifua, anakuwa anakula pipi kifua ili iondoe kiu ya kuvuta sigara, lakini wapi? Sio yeye, kuna roho ndani yake. Unamkuta mwingine mlevi, unamkuta kaleo, anamwambia acha pombe, anakutukana, anamwambia mimi mlevi mimi, anakupa matusi. Lakini unajiuliza mbona amelewa? Sio yeye, ile roho ya ulevi ndio inayotenda kazi ndani yake. Mkute kahaba anajiuza mahali anapojiuzia, mwite kahaba, wewe unajiuza, atakutukana kisa anakuambia umemdhalilisha, umemwita kahaba. Lakini kahaba kweli anajiuza. Maana yake roho yake ndio itakutusi, lakini roho inayomfanyisha ukahaba imetulia, na anaenda kwenye ukahaba wake, na anaenda kwenye ulevi wake, na anaenda kwenye kuvuta sigara kwake, kwa sababu sio yeye. Kwa wengi wanashurutishwa ama kuna vitu wanavifanya, unakuta hapendi, analalamika, anaumia ndani yake, mbona nafanya hivi, kila nikisema naacha siwezi. Sio yeye, iko dhambi itendayo kazi ndani yake. Kwa hiyo roho ya mwanadamu inahitaji roho nyingine ambayo imuongoze ama impe nguvu ya kuyatenda hayo anayotakiwa kutenda. Amen, amen. Sasa shetani anapandikiza joka ndani ya mtu. Wengi wanakuwa na limzimu ama anakuwa na joka ama anakuwa na roho fulani ya shetani, lakini kwa sababu ya ile ngazi ya yule shetani aliye ndani yake ambaye ndio mmiliki wake. Ukisoma kwenye Isaya sura ya 7, Isaya sura ya 7 ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Isaya sura ya 7 ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Tuangalie kwa pamoja Isaya sura ya 7. Nikufundishe ka kitu hapo ili unielewe zaidi. Isaya sura ya 7 tuanzie mstari wa 5. Kama umefika sema amen. Tusome kwa pamoja Isaya, tuanzie sura ya mstari wa 5 pale. 2 3.
Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, Haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali Tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeeli. Maana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Wengine wanamaliza, wengine wanaanza, wengine wanafika kati, ili mradi tu tuwe waaminifu kwenye kusoma, wala haina shida, kwa sababu na mimi ninayo Biblia na najua kusoma, hainisumbui. Na Biblia yangu Isaya ipo, hainisumbui. Isaya sura 7 mstari wa 5. Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako. Juu ya nani? Juu ya nani? Yako wewe, usiseme yako. Sasa wote mnaniambia mimi, na maana Shamu anakusudia kwangu tu. Jisemee nafsi yako. Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu ya nani? Kuna wengine bado wasema yako. Mbona una nini na mimi wewe? Ndio maana Yesu alimuuliza Mariamu mamaye, hivi mama, tuna nini na wewe? Nina nini na wewe mimi? Kwa kuwa tatu hao wamekusudia mabaya kwa mtu huyo mmoja. Ehe, wakisema, wakasema pamoja. Manake walikuwa na slogan moja, walikuwa na usemi mmoja. Neno slogan manake usemi mmoja. Wakisema, haya na tupande ili kupigana na Yuda. Wapande wapigane na nani? Wanaopanda wanatokea wapi? Manake walikuwa somewhere shimoni, walikuwa chini mahali, wakasema tupande. Maana yake hicho kikao chao walichokuwa wamekaa wakakusudia mabaya, walikuwa wamekaa somewhere shimoni, chini kuzimu. Walivyokubaliana wakawa na usemi mmoja, wakasema haya tupande. Wakaanza kupanda kutokea shimoni. Ili kupigana na Yuda. Maana akasema haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua. Cha kwanza kupigana, cha pili kuwasumbua. Sema cha kwanza kupigana, cha pili kuwasumbua. Maana yake kumbe wanaweza wakaleta mapigano na pia wanaweza kuleta usumbufu. Unasumbuliwa hujui ukianza kuomba uombee nini. Ndio maana hapa mtu uliye naye wewe ukimwambia hivi, ukiambiwa sasa hivi andika maombi matano, yani Yesu ndo kaja hapa, andika maombi matano akutendee, atakwambia matano hayamtoshi. Lakini hata ukimwambia 10 hayamtoshi. Maana yake ni usumbufu, anasumbuliwa hata akianza kuomba hajui aombee nini. Mtu mmoja akaniambia, baba, hela sijui ina roho gani. Alikuwa hana hela, anatembea, akaona 30,000 chini. Alivyoiona tu ile 30,000 tayari kaipigia hesabu na kaona haitoshi. Kaona kwa nini isingekuwa 50,000? Hakuwa nayo, haikuwa kwenye mahesabu yake. Wazo ukionaga hela chini, si hela ina roho gani? Kwanza ukiiona kama kanalipuka. Yaani utajikuta tu unaangalia kulia na kushoto. Ni roho ya wizi hiyo. Kwa nini uangalie kulia na kushoto? Yaani kabla hujaokota unaweza kuangalia kuna anayeniona, aliyedondosha yupo karibu. Roho ya wizi hiyo. Ila ni wizi wa kuchukua chini. Mwingine kama kuna mtu kamwona aliyeangusha na amekanyaga kwa jana anachezea simu, kaiacha hapo chini mguuni. Utamkuta anafunga kiatu kamba, kati kiatu chake hakina kamba. Kiatu ni kile kisicho na kamba, atainama chini afunge kamba, kumbe ili aiokote vizuri. Unaweza kwa nini? Funga kiatu kamba. Angalia mbona kiatu hakina kamba. Nilikuwa naweka socks vizuri. Mbona hujavaa socks? Nilikuwa namaanisha suruali ilikuwa imekaa vibaya na iweka vizuri. Yaani mwizi hakosi kujitetea. Amen, amen. Sasa hela ukiiona inakuwa vile. Kwa sababu ya roho pia iliyo ndani. Kuna roho ya aina gani? Amin, amin. Hapa anasema kuwasumbua. Maana yake unakosa cha kuombea. Unaona ikigusa hapa hamna, ikigusa hapa hamna, ikigusa hapa hamna. Kwa cha kwanza kupigana, cha pili kuwasumbua. Alafu cha tatu anasema tukabomoe mahali tupate kuingia.
Ili neno tukabomoe mahali tupate kuingia. Ndio maana kwenye Agano Jipya Mungu anasema na wala msimpe ibilisi nafasi. Neno usimpe nafasi manake ili shetani aingie ndani ya mtu, kuna mahali alipata nafasi. Hiyo nafasi ni nani alimpa? Yeyote mwenye mashetani, mwenye majini, mwenye mizimu, manake aidha walibomoa mahali ama yeye mwenyewe ndo alimpa nafasi kwa matendo yake, kwa tabia yake, kwa mwenendo wake, kwa jeuri yake, kwa kiburi chake, alimpa nafasi. Kwa hiyo unaweza ukampa nafasi shetani akaingia. Asipopata nafasi anabomoa. Kuna rafiki yangu mmoja alienda kwa mganga, alipelekwa na rafiki yake kuaguliwa. Alipopelekwa kwa mganga, yule mganga amefanya madunguli yake pale, mbwembwe zake zote, akaona huyu mtu, huyo rafiki yangu alikuwa hajaokoka, ni mdada, hajaokoka, ila ana neema fulani ya Mungu, anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unajua sio wote ambao hawajaokoka hawana ulinzi wa Mungu. Sasa yule mganga akaona dawa yote ya mganga ina majini, ina mashetani. Akaona hii dawa wangu haitofanya kazi kwake. Akamwambia maneno haya ya kiganga. Akamwambia, kabla sijakutengeneza nikubomoe kwanza. Kabla, wengi mmeambiwa hayo maneno. Ulienda wenyewe unamuita mtaalamu. Akamwambia kabla sijakutengeneza nikubomoe kwanza. Neno nikubomoe maana yake akutendeshe dhambi. Akikutendesha dhambi maana yake kuna mahali papatikane nafasi ya hayo majini yake yaingie. Sasa yule akashangaa, hajanitengeneza anibomoe, ananibomoaje? Atachukua nyundo labda anipige pige nibomoke, ama atafanyaje? Yule mwenzie kwa sababu ni mtaalamu kwenye mambo ya kishirikina, akamwambia sema tutawile, kubali. Sasa anajiuliza, nakubalije kitu nisichokijua? Akamwambia maana yake kuna kitu anatakiwa akufanyishe ili dawa yake itende kazi, sio kibaya. Akamtendesha dhambi ili ampe dawa. Ndio hiyo, kabla sijakutengeneza nikubomoe kwanza. Na kweli mganga anatengeneza. Sasa amekutengeneza ndio maana upo hapa. Kwani hajakutengeneza? Alikutengeneza ukampa shukrani ya mbuzi. Alikutengeneza ukampa shukrani ya kuku. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Mwangalie jirani yako, anasinzia analala au ananiombea? Unaona? Akaendelea naye. Naona anasema tupate mahali kubomoa, tubomoe mahali tupate kuingia. Maana yake bila kubomoa hawawezi kuingia. Sema bila kubomoa hawawezi kuingia. Ehe. Neno linalofuata anasema na kumilikisha mfalme ndani yake. Sema na kumilikisha mfalme ndani yake. Kuna mfalme asiye na askari? Kuna rais asiye na ulinzi? Hivi unaweza ukatoka hapa ukaenda maeneo mnadani ukakutana na mheshimiwa rais hapo Magufuli. Sasa hii jamani Magufuli atakuwa hivi mwenyewe tu. Kwa nini? Analindwa, si ndio? Ana ulinzi. Maana yake sasa unaona wewe anasema na kumilikisha mfalme ndani yake. Maana yake kama yuko mfalme uliyemilikishwa na walinzi wake wapo. Ndio hiyo sasa ukiombewa yale mashetani madogo madogo yanatoka. Ukiyapiga yanatoka, mfalme anabaki. Ndio kuna mwingine mwanzoni alikuwa akiombewa anafanya fujo, ana sarakasi nyingi, lakini sasa hivi ukimwombea unasikia tu. Ukiomba sana anabeua. Au mwingine akiwa kwenye kuabudu anapiga miayo mpaka taya zinauma. Amina, amina. Huyo kaenda wapi? Mimi najua watu wanaokula na wanaoingiliwa hawawezi kusikiliza haya. Wewe angalia wanaolala sasa hivi, afu subiri mziki wa baadaye. Dakika chache tu nipe, nivumilie tu kwa dakika chache zijazo, utaona itakavyoumana. Hawa wewe wanoti, hawa wao wanaolala, hapo utasikia.
Kuna wengine hata kilala kidogo tu utamwona anakula. Utamwona kalala kidogo tukasinzia tu anatafuna. Kuna mwingine ukilala naye akigeuka hawezi kugeuka bila kutafuna. Anageukia upande wa pili analala. Ukimgusa hapo unamwamsha, wewe. Unageukia. Ukimwambia wewe fulani. Anamaliza na supu. Sasa mwanzo alikuwa anatafuna nyama, sasa anavuta supu. Ndio wale ambao wakilala wanakuwa wana supu. Sasa kumwamsha mtu au limemtoka piu. Supu ameitema pale. Amen, amen. Hao sasa hivi tukigusa tu yatakurupuka. Ya kutosha tu. Ila sijajua ya kutosha nini, ila ni ya kutosha. Sasa umeona mfalme amemilikishwa ndani. Manake ana majini huyo, ana mashetani pia. Ana lishetani likubwa ngazi ya mfalme au ana limzimu ambalo sasa lenyewe linalindwa. Ndio huyo ukimwombea yale mengine yanatoka. Baadaye unamuona afanyi fujo, ila eza anabeua ama atapiga miayo sana. Piga miayo sana. Huyo mfalme ndio yuko hivyo. Kwa sababu ni ngazi kubwa ya joka, huwa mara nyingi shetani mkubwa afanyi fujo. Ukimsikia anasema staki, staki, mimi ndo mwenyewe, mwenyewe mwenye nini? Shetani mtemi huwa asemi. Litemi nasikia tu inakoroma tu. Yaani hilo ndio ukiona mtu kapandisha lakini aliongei, linajitamba tu, linajitumua, ukilishika linakuzuia, linakuvuta kama linataka kuondoka. Ndio hiyo imbombo ingafu. Yaani ni ngoma kweli kweli. Ukipiga hapo usitegemee lenyewe alipigagi kelele. Vinavyopiga kelele ni hivi vilivyolambishwa asali ya sikonge. Vimelambishwa eti kafara ya njiwa, kafara ya kuku, ya mbuzi. Lenyewe wewe tuna tunajitutumua. Ukilizuia lenyewe linataka kuondoka, ndio linafanyaga fujo hapa, linashikwa na watu kuzuiliwa, lenyewe linaenda tu. Alipigagi kelele. Alipigi kelele. Na hilo pia mengine sasa anaweza likamzuia mtu asije ibadani. Likifanikiwa kumwacha aje ibadani, huyo mtu atakwambia alikuwa anakuja kichwa kizito kuliko tofali. Alafu akikaribia kufika kanisani anapona. Hajapona. Linaangalia na ibada ya leo hapana. Linakaa somewhere linamsubiri. Akiingia kanisani kapona. Akitoka ndio mtu anakuambia nikiwaga nyumbani najisikia vibaya. Nikiwa kanisani napona. Akija kwenye maombi anapata afadhali, akirudi nyumbani anaumwa. Maana yake linamsubiri somewhere, linamsubiri nyumbani. Ndio joka liko vile. Hilo ni ngoma kweli kweli. Ama anakwambia huyu mtu anakwambia anaishiwa pumzi, kifua kinabana, tumbo linauma, kichwa, mwili anausikia mdhaifu. Akifika kanisani kapona. Au ukiwa unahubiri ndio hilo likiwa unahubiri lenyewe linamlazimisha kulala. Unamwona huyo mtu anaamka anajiamsha lakini analala. Hata asimame huyo mtu sasa hivi umwambie asimame hivi kama mimi asimame, atalala akasimame. Hilo dudu haliwezi kumruhusu. Sasa hilo mara nyingi alipigi kelele. Yanayopiga kelele ni wale walinzi. Ukifyeka tu vinapiga kelele. Sasa nikwambie stoki, ukiviwashia moto, yule yule aliyesema stoki ndani ya sekunde chache, niache nitoke, niache nitoke. Vimelambalamba vile vidamu vya kuku. Lenyewe lile huwa alifanyi fujo. Lenyewe ni bishi. Lenyewe lina hekima zote ya kumtorosha mtu. Maana mwambie anaweza akapigiwa simu. Yaani ana hekima zote ya kumtorosha mtu. Hilo sasa inaweza likawa hivi, unaweza kuwa umekaa. Tukitaka kuanza maombi au nikimsogelea, anaweza akawa hana mtoto, anamchukua mtoto wa jirani yake. Aendelea anambembeleza mtoto. Kumbe lenyewe ndio limemliza. Kwa hiyo nikienda mimi huku nikimfuata mahali alipo, anahama upande mwingine anambembeleza mtoto. Ukimfuata huko anaenda sehemu nyingine anambembeleza mtoto. Kana kwamba anapenda sana watoto, kumbe anakukwepa. Ndio lilivyo. Hilo hilo pia likitaka kukwepa. Akitokea mtu ameanguka mapepo, yeye ndo namba moja kukimbilia pale kumshika.
Kwa sababu huwezi kumwombea mtu ambaye amemshika mtu anayeombewa. Lenyewe ndo limekaa pale limetulia. Muombee, mimi namshika, utakuta anachungulia. Sasa mimi najua kwamba huyu katafuta kichaka cha kujifichia. Yaani mimi nikisogea maeneo yake ananiangalia tu, anadai yuko busy. Anamshika vizuri ili nisimuombee. Mimi namwangalia naona da. Yaani mdanganyo wa mbinguni adanganyiki. Amin, amin. Yaani kukuacha niamue tu kukuacha. Sio kwamba umenidanganya tu unajidai unaombea mtu. Unajidai umebeba mtoto, unamwona ukienda huku naye anaenda huku. Muombe yule mtoto. Sikia, niachie, niachie. Nambembeleza. Ambia, nipe mimi nambembeleza. Niachie bwana, niachie. Ukilazimisha ndio maana anakurupuka. Tunajua kumbe alikuwa na dudu. Ndio kazi yao. Yaani lina maarifa yote. Au mtaka kuomba ataenda chooni. Tunaona huyu anatoka anaenda zake chooni. Mkimaliza kuomba anarudi anaangalia. Au ndio yule anakuta hapa mmepanga mstari. Mimi nikipita mstari wa mbele, yeye yupo mstari wa nyuma. Nikija mstari wa nyuma, yeye anahamia mstari wa mbele. Na hamwezi kugundua kama kahamia mstari wa mbele. Kwa sababu atasubiri tukio fulani, fujo fujo fulani, aendelee kama anazikimbia zile fujo au anaenda mbele pale kushika mtu, hapo anarudi anakaa hapo mstari wa mbele katulia. Kainua naye mikono juu kwa jina la Yesu. Wewe unapita nyuma. Si mbele umeshakagua? Operation mbele ishapita, urudii. Yaani wana vimaarifa fulani hivi, wajanja kweli. Wajanja kweli. Lakini ukikaa na huyo mtu mwambie, mwanangu niambie tatizo linalokusumbua au ndoto unazoota, kwambia baba, huwa naotaga na kula kweli. Hawa watu huwa wanakula vibaya mno. Wangapi hapa kwa moyo wote na uaminifu wote, hilo dudu lisikuzuie, nyosha mkono juu. Unayeotaga unakula. Kwamba unaota unakula, nyosha mkono juu. Nyosha tu vizuri kama mimi nilivyonyosha. Mimi nimekusaidia kunyosha sana. Nyosha juu kabisa. Hapa mbele nigomea. Ila mimi najua unaota unakula. Shusha. Hilo lingine sitaki kuuliza. Ningeuliza naweza kuwa sio mwaminifu. Kwamba wangapi wanamuotaga yule mjamaa anakuja mkono juu. Naona kanyosha mmoja tu. Wawili tu. Wangapi wanamuotaga yule mjamaa anakuja, nyosha mkono juu. Ambao hawapendi watanyosha. Ambao wanamuona ndio hani, ndio dia, wasinyoshe. Ambaye upendi unataka atoke kwa kweli mwisho, yani asije, nyosha mkono juu kama hivi. Safi kabisa. Sasa ambao hawajanyosha ndio wengi kuliko walionyoosha. Si utaona baadaye. Muda mchache tu, nimekwambia leo nina dakika chache tu za kukufundisha. Wenyewe unaota unakula labda chips yai. Unaota unakula madulo, sijui matoboro, sijui unapendaga nini. Kila unachokila ni nyama za watu. Linakula lile dude kupitia midomo yako. Ukiletewa kama nyama mbichi, huwezi kukubali kuila. Linachofanya anajua huyu mtu anapenda pilau. Unaona upo kwenye sherehe unajipakulia mwenyewe. Tena mwenyewe anasema basi mimi sijalishwa, nilikula mwenyewe. Unaenda unapakua vizuri kabisa. Unajaza he. Ukijaza he, unapiga ya kwanza inaisha. Nyongeza, wenyewe wanaita addition. Watu wa mjini siku hizi akapiga na addition. Kaeka addition pale. He. Kaa sawa. Kashushia na juisi. He. Wewe kanywa damu, kala nyama. Ukimwamsha anajua kubeua tu huyo. Kilimo ndani. Sasa dawa pekee ya hilo dudu ni kutapika. Dawa pekee ya hilo dude ni kutapika. Unapomwombea mtu unaona deliverance kubwa sana ya mtu ni kutapika. Akitapika unajishangaa kala madulo anatapika makande. Na juzi haya makande yametoka wapi? Alilishwa. Na mtu mmoja alikuwa anamwombea juzi akatapika nyama nzima nzima, ambapo yeye hajala nyama ana siku 3. Yaani vitu alivyotapika havielewi. Anasema mimi sijala chakula cha namna hii, kanitumia picha nayo kwenye simu yangu kubwa. Anasema mimi sijala hiki chakula. Ametapika vitu vikubwa vikubwa, alafu havisagiki. Maana yake ndio vilikuwa vinakaa ndani yake, na alikuwa na shida ya uzazi ana miaka 8. Kwenye ndoa miaka 8 hana mtoto, wala hajawahi kuconceive hata kidogo. Lakini kumbe ni hiyo madudu yakienda kupimwa anaambiwa tatizo ni hili. Pia hivi. Kumbe sio, kuna madudu yamekaa ndani.
Maana yake yale madude yakitoka ndo anakuwa sawa. Kwa namna alivyotapika sana, hadi ukimwombea ukimwona atapiki, na yeye mwenyewe anakuambia anajisikia mwepesi, maana yake tayari vile vitu vimetoka. Sasa mbaya zaidi hapa, mtu ukimwombea anatapika anakuwa vizuri, haumuoni wiki mbili, wiki tatu, mwezi mzima. Akila tena mara mbili mara tatu ndo anakutafuta. Ukimwona kaja ujue kala wiki mbili. Unapofunguliwa ng'ang'ana mpaka upate ule muujiza. Kuku haishii kutaga, anataga mpaka mayai yaishe. Mayai yakiisha hayaachi ajitotoe, anayatamia wiki tatu. Akitotoa haviachi vifaranga vyenyewe, anaviatamia, anavilisha, anavihudumia, anavilinda mpaka vinakuwa vikubwa, vinaanza kujitegemea. Sasa wewe ukitaga tu unaacha. Kwa nini yai lisiwe visa? Ndio ubaya wa wengi. Yaani ukimwona siku kaja kanisani, kapotea mwezi mzima, kaja tu, ujue ehe, amemkuta mambo huko, ndio anakuja. Akiwa na nafuu haji, yakimfika ndio utamwona anakuja. Anakwambia baba, kazi tu zilinibana, ni mambo mengi. Mtu anaombewa atakuwa anaombewa kuanzia Januari to Disemba. Mtu anaombewa atakwambia tangu aokoke ana miaka 10 lakini bado anaanguka mapepo. Ana miaka 20 bado anaanguka mapepo. Kwa sababu akifunguliwa anaacha. Anaenda kupuyanga kule. Akiokota mengi, akiyazoa mengi, anakuja tena. Mnaanza upya. Huwezi kufanikiwa. Mwingine alikuwa anasumbuliwa hajashika ujauzito, kashika tu ujauzito kaacha kuja. Siku ujauzito ukimsumbua umeibiwa ndo anakuja. Sio baba, nilishitunga mimba imefika hadi miezi 4 imepotea. Ulikuwa wapi siku zote? Hana Kiswahili hapo, hana lugha hapo. Amen, amen. Unatakiwa ukipata unachotafuta kwa Mungu, ng'ang'ana kusaidie kukitunza. Mstari wa 7. Anasema na kumishia mfalme ndani yake huyo mwana wa Tabeli. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno hili halitasimama. Huyu ni Mungu anasema, wewe unasema nini? Mungu ndo anasema neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno lipi? La kubomolewa halitasimama wala halitakuwa. Neno lipi? La kumilikishwa mfalme ndani. Neno lipi? La kumilikiwa. Amen, amen. Maana yake lazima ugundue. Mungu hapo ndo kasema kwenye msimamo wake. Wewe msimamo wako upo wapi? Kwa hiyo unaona unaweza ukamilikishiwa, vinavyotoka ni vile vimapepo, bado mfalme aliyekumiliki. Ndio maana ukimwombea mtu mwenye mfalme, hilo lifalme likihangaika sana, utasikia sisi huyu tumepewa, hatuna pa kwenda, twende wapi? Yaani nikiongea nitaongea maneno hayo. Nasikia kama mara nyingi ninaongea, nakwambia twende wapi sasa? Sisi huyu ni wa kwetu. Wengine wamemilikiwa hivyo tangu utotoni. Aidha familia ilizindikwa, ama alichaguliwa ndo alisi mkoba ule wa kiganga, ama mkoba wa kichawi, kachaguliwa yeye mkoba umjui mwingine, unamjua yeye. Kwa hiyo ni mfalme aliwezi kukubali kutoka hapo. Sasa ni yeye mwenyewe kusimama, ni yeye mwenyewe kupambana ili limwachie. Sasa akipata nafuu tu mtu wa namna hiyo, kaombewa akaanguka mapepo, akaomba, akaja ibada tatu hajaanguka mapepo, kaja oh, siku sina mapepo nimepona. Kumbe ni mfalme lipo limetulia. Pambana. Amin, amin. Amin, amin. Hebu angalia sasa kwenye kitabu cha Ayubu. Ndio Ayubu sasa anaongea. Ni vema na ministry zote kuanzia leo, ministry zote ziwe na ratiba ya siku maalum ya kufunga. Ministry zote. Mwe mnafunga na mwe mnakutana kanisani. Kama tarehe 10 mwe na siku yenu. Mnafunga kuombea watu wafufuliwe, watu warudishwe, kwa sababu ndio wito wenu. Kama ni ministry ya maombi, mnaomba watu waweje, watu waokolewe, Tabora iokolewe, watu kanisani waweje. Omba kwa ajili ya watendakazi. Mnakuwa mna siku yenu moja au mbili au tatu ya kufunga. Sio eti ministry ya maombi mpaka Kanisa litangaze maombi, ndio na ministry ya maombi na wenyewe wanafunga. Hawajitambui hao. Uinjilisti na wenyewe mna siku yenu, mnakuwa mnakutana kanisani, mnafunga. Labda ni Jumatatu, labda ni Jumanne, labda ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mnachagua siku ambazo zinatofautiana tofautiana. Sababu ministry ziko nyingi, inaweza ikawa siku moja na ministry za gongana hata tatu, ni sawa. Lakini sio wote mnasema mnakimbilia Jumapili. Changanyeni siku. Amina, amina. Platform Glory Choir, ombeeni huduma yenu. Chagueni siku yenu ya kufunga. Mnakutana, mnakuwa mnaomba pamoja. Na sehemu nyingi waimbaji wengi sio wafungaji. Waimbaji wengi sio waombaji. Sijajua kwa nini. Pana shida hapo. Kwa kila ministry ichague siku maalum ya kufunga na kuomba. Ayubu sura 20 mstari wa 15. Ayubu sura 20 na mstari wake wa 15. Imeandikwa, amemeza mali naye atayatapika tena. Amemeza nini? Hapo mwanzo nilikuonyesha mfalme anaweza takiwa atapike. Sasa hapa ni shetani amemeza mali. Maana yake umtapishe, atapike biashara yako, mtaji wako, atapike ndoa, atapike kizazi, atapike nyota. Kuzimu inaweza ikameza mali, mali zinamezeka, utajiri unamezeka. Anasema amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Sema Mungu atayatoa tumboni mwake. Maana yake ni mkono wa Mungu ambao Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi hata asiweze kuokoa. Maana yake Mungu ndo anayenyoosha mkono wake hadi kwenye tumbo la kuzimu, kwenye tumbo la kuzimu ya bahari, kuzimu ya nchi, kuzimu ya angani, anamtapisha, anasababisha kichefuchefu kwenye tumbo. Atapika mali zako. Sema leo, mali zangu, heshima yangu, cheo changu, elimu yangu, utajiri wangu, mali zilizomezwa leo zitapikwe kwa jina la Yesu. Zitapikwe kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kilichomezwa na kuzimu ninakitapisha leo. Ninakitapisha leo kwa damu ya Yesu. Umeona? Anasema amemeza mali naye atayatapika toka tumboni mwake. Nchi na yenyewe inaweza ikawatapika. Kuna kuzimu ya nchi na kuna kuzimu ya bahari na kuna kuzimu ya angani. Nishafundisha somo moja linaitwa miliki tatu za shetani. Nchi kama nchi inaweza ikakukataa. Biblia inasema bahari ikawatoa wafu wake. Maana yake kwenye bahari kuna wafu. Biblia inasema nchi itatoa maiti zake na mito itatoa wafu wake. Maana yake nchi ina wafu wake, inaweza ikatapika. Nchi inaweza ikameza. Sema leo nchi iliyonimeza leo initapike kwa jina la Yesu. Leo initapike kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahali popote nilipomezwa leo nitapikwe kwa jina la Yesu. Mambo ya Walawi sura ya 18. Nianzie mstari wa 24. Mambo ya Walawi 18, nianzie mstari wa 24. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake. Yaani Mungu anapatiliza uovu wa nchi juu ya hiyo nchi. Na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Yaani nchi inawatapika wenyeji na wakataa. Wenyeji wanatapikwa hawafanikiwi. Wageni ndio wanafanikiwa.
Kumbe nchi inaweza ikawatapika wenyeji. Sema nchi inaweza ikawatapika wenyeji. Wanaokuja kwenye hilo taifa wanafanikiwa, lakini mafanikio wanayatoa kwenye hilo hilo taifa. Wenyeji hawayaoni mafanikio kwenye hilo taifa. Wenyeji hawazioni fursa walizonazo, ila wageni wakija wanazitumia fursa zilizo kwa wenyeji, wanafanikiwa. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Kumbuka somo langu linaitwa Tapika Vyote. Usisahau kesho tunaanza maombi, tafunga na kuomba kwa habari ya kutoka katika kila gereza ambalo umewekwa, ambalo umeshikiliwa, na Mungu atafanya kitu. Na kusisitiza hivyo ili ualike watu, alika jirani zako, rafiki zako, ndugu zako, mumeo, mkeo, aje kwenye maombi na Mungu atawasaidia familia yote. Ishike sadaka yako kama unajijua una hivyo vifungo ambavyo vimetajwa: damu, nyama, uasherati na ibada ya sanamu. Hiyo sadaka iwe ni sadaka ya kujitenga na vitu vya namna hiyo ambavyo vinakutia unajisi. Uitamkie hiyo sadaka na Mungu atakusaidia. Kila mmoja pale ulipo, shika sadaka yako, itamkie hiyo sadaka yako kwamba leo chochote ulicholishwa ukitapike, na kuzimu iliyomeza vitu vyako, iliyomeza mali zako, iliyomeza ndoa yako, iliyomeza chochote kinachokuhusu, kuzimu hiyo itapike vyote. Kama Mungu alisema na samaki, samaki akamtapika Yona, maana yake Mungu anaweza akasema na ile madhabahu ya ukoo, anaweza akasema na ule utawala uliokushikilia wa kuzimu, na ule utawala ukakuachia na maisha yako yakafanikiwa. Amina, amina. Kama umeshaitamkia hiyo sadaka, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Neno lako likawe ukombozi, likanifungue kutoka katika kila kifungo cha kula ndotoni, ama kula vilivyosongolewa, ama kunywa damu, ama uasherati, ama ibada ya sanamu. Kifungo cha aina yoyote ambacho kimenishikilia, kwa sababu nilikula ama nilikunywa, leo kwa sadaka hii vifungo vyote vikakatike. Kwa sadaka hii uchawi wote ukaharibike, na kila nguvu za yule mfalme, nguvu za yule mfalme niliyemilikishiwa ndani yangu, jini mume, jini mke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo navunja mikataba na yeye, navunja maagano na yeye, navunja ushirika na yeye, navunja mapatano na yeye, najitenga na yeye. Kwa sadaka hii ikasababishe kichefuchefu kwenye matumbo ya kuzimu, mahala popote, sehemu yoyote ambapo zilimezwa mali zangu, leo zikatapikwe, leo zitapikwe, leo zitapikwe mali zangu zote, mali zangu zote, mali zangu zote leo zitapikwe katika jina la Yesu. Na chochote kilicho ndani yangu, kilicho ndani yangu leo kinaenda kutoka.
Ambacho nimepandiwa, ambacho nimewekewa kwa namna yoyote, leo ninakitapika, leo ninakitapika kwa jina la Yesu. Eka mkono wa kushoto tumboni, wa kulia inua juu, uwe una sadaka uwe hauna sadaka. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu. Nimeongea naye kwa habari ya tapika vyote. Nimesema naye kwa habari ya tapika vyote, na vipo anavyopaswa kuvitapika leo, alivyolishwa kwenye ndoto, alivyokunywa kwenye ndoto, alivyokula kwenye ndoto, na vile alivyovila kwa halisia kabisa. Nyama zilizosongolewa, nyama zilizosongolewa, nyama zilizosongolewa. Ninaagiza, ninaagiza leo, leo tumbo hilo kwanza lipate moto, na lichemsha hilo tumbo, lichemke, lichemke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo. Mkono wa kushoto uweke vizuri kwenye tumbo. Tumbo, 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 na vyote vilivyo kwenye tumbo, na vyote vilivyo kwenye tumbo, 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 tumbo hili. Ninaamuru chochote kilicho kwenye tumbo, kichefuchefu kianze, kichefuchefu kianze, kianze, vya kutapikwa, vya kutapikwa, vya kutapikwa, vyote, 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 vyote vianze kutoka ndani ya tumbo, vianze kutoka ndani ya tumbo, vyote, vyote, haraka, haraka, ili tumbo liwake moto, tumbo hili liwake moto, chochote kilichopandwa leo kinatoka. Na vuruga ndani ya hilo tumbo,
Vuruga ndani ya hilo tumbo. Na vuruga ndani ya hilo tumbo. Vyote. Vipande. Vipande. Avitapike vyote. Vyote. Tapika vyote. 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 Vyote leo vitatoka na vikologa kama ifuatavyo. Na vikologa, na vikologa, na vikologa, na vikologa, na vikologa, na vikologa ndani ya hilo tumbo. Na vikologa ndani ya hilo tumbo. Vyote vitoke. Hebu mweke vizuri nione hiyo t-shirt aliyovaa. Mweke vizuri msimamishe. Imechorwa kama mtu yuko msalabani, afu kuna nyota. Wow. Simamishe. Wekeni hivi sawa. Isimsigeukie watu. Toa vyote. Tapika vyote. Vyote. Tapika vyote. Msivute. Na alama za nyota. Nachora nyota kwenye masikio. Sema kwa damu ya Yesu ninaagiza leo chochote kilichopandwa kwenye tumbo langu, kwenye tumbo langu leo nakitapika, leo nakitapika sasa hivi, sasa hivi. Ewe joka, ewe joka uliye kwenye tumbo langu, ewe jini uliye kwenye tumbo langu, ewe mfalme wa giza, ewe mfalme wa giza, leo nakutapika, leo nakutapika.
Inaagiza sasa hivi
Yani kwa jina la wanasarenda
majoka yote, wafalme, jini mume, jini mke, malohani wote,
kazi hapa moto na kama una mtoto njoo leo kama hujapata kazi
malohani, malohani, ninyi mnaomuingilia usiku,
ufufuo na uzima
ninyi mnaomuingilia akilala, ninyi mnaomlisha
tofauti na wengine, vile ufufuo na uzima
vyakula vilivyosongolewa,
wale tofauti na wengine,
kila chakula cha kichawi,
na uzima watu wache,
kila chakula cha kichawi ili aharibikiwe. Chakula cha kichawi, chakula alichokula ndotoni, chakula kilichosongolewa, leo naamuru kitoke ndani ya tumbo lako, kitoke, kitoke. Naamuru kichefuchefu ndani ya tumbo, ninaamuru kichefuchefu ndani ya hilo tumbo, kichefuchefu ndani ya hilo tumbo. Leo utavitapika vyote, kila ulicholishwa na ngome ya yule jini, ngome ya yule mfalme, leo inatoka ndani yako.
Wataumia wenyewe, ukitaka zuia kazi ya Mungu utakufa we. Maneno maneno
Nasema leo inatoka ndani yako. Kila ngome,
tuongezee jamani, maneno maneno ya udakuandikeni, mkiishiwa pepa mseme jamani, kumpiga tekechura ni kumpunguzia safari.
ngome leo inatoka,
Sasa tozimika jamani, ufufuo na uzima dunia tunaitikisa kwa damu ya mwana kondoo mpaka shetani anajuta.
leo inatoka sasa hivi.
Sisi tunapiga majeshi hapa mpaka kuna kucha, yani kwa jina la Yesu vifungo vinakatika.
Toka, toka, nasema toka,
Waliochukuliwa misukule wanarudishwa, Yesu anajitukuza, wafu wanafufuka.
toka,
Waliochukuliwa misukule wanarudishwa, Yesu anajitukuza, wafu wanafufuka.
toka.
Ufufuo na uzima, sisi si kama wale, tofauti na wengine, ndo maana tuko vile.
Jini yoyote, mfalme wa giza, unayemtesa usiku, unayemtesa akilala,
Ufufuo na uzima, sisi si kama wale, tofauti na wengine, ndo maana tuko vile.
leo unamtoka.
Uzima watu wache, ndo jeshi la Bwana, uzima watu wache,
Kwa sadaka hii, kila joka, kila chakula cha kichawi wamekulisha ili uwe mchawi, wamekulisha ili usiwe mwombaji, wamekulisha ili wakumiliki, ninawaapisha mara moja, toka! Na ukomboa mwili wako sasa hivi, naikomboa tumbo lako la uzazi, walioshikilia nyonga zako, waliokuingilia wakachukua akili, yule jini mume aliyeiba akili, wewe rudisha akili zake, rudisha akili zake, rudisha akili zake sasa hivi, sasa hivi, akili ulioiba
Utukufu kwa Yesu. Nasema majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana yako wapi? Majeshi yako hapa, majeshi nikipiga majeshi yanaua kabisa, nikipiga majeshi yanaangamiza kabisa.
kwa sadaka hii ninaibomoa ngome iliyokushikilia kwa namna yoyote.
Hawawezi, hawawezi, hawawezi kabisa, wamekwisha, wamekwisha, wamekwisha kabisa. Hawawezi, hawawezi, hawawezi kabisa, wamekwisha, wamekwisha, wamekwisha kabisa,
Jini mume, jini mke, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
wamekwisha kabisa,
hayachie maisha yako,
wamekwisha kabisa,
aiachie hatima yako
wamekwisha kabisa,
mara moja.
wamekwisha kabisa.
Utoke kwenye mikono yao, utoke kwenye gereza lao,
Lazima tazame ibadilike na kuwa mfano wa mwana kondoo, na mikoa yote ibadilike na kuwatawala na mwana kondoo.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, navunja maagano yao niliyofanya nao, navunja mikataba
Lazima
Niliyoweka nao leo, kila chakula nilichokula na kila kinywaji nilichokunywa ambacho kimetolewa sadaka, leo kiniachie, leo kiniachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wa mwana kondoo. Lazima dunia ibadilike na kuwa wa mwana kondoo. Shetani ameshushwa, ameshushwa, mapepo ameshushwa, mapepo ameshushwa, wakuu wa giza wameshushwa, wameshushwa, tunawakanyaga kwa damu ya mwana kondoo.
Niachiliwe leo, niachiliwe leo kutoka kwenye kila kifungo ambacho kinanishikilia, ambacho kimenifunga, ambacho kimenidhoofisha kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu.
Wachawi wamekwisha, waganga wamekwisha, washirikina wamekwisha, wamekwisha, tunawakanyaga kwa damu ya mwana kondoo. Wamekwisha kabisa,
Amen.
wamekwisha kabisa,
Hebu tutoe sadaka.
wamekwisha kabisa, tunawakanyaga kwa damu ya mwana kondoo. Wamekwisha kabisa.